Waziri Mkuu, katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na matukio ambayo yanaashiria uvunjifu wa haki za binadamu. Matukio haya ni pamoja na mauaji, utekaji, lakini pia utekaji na uuaji wa watoto. Matukio haya yamekuwa na sura tofauti tofauti, ikiwepo wivu wa kimapenzi, lakini pia ushirikina, lakini na matukio mengine ya kutekwa na kupotea kwa watu yanahusishwa na vyombo vya dola. Ninataka kujua mkakati wa serikali, moja, kuzuia matendo haya, lakini kuondoa taharuki ambayo inajitokeza kwenye jamii.
Unaweza kutoa ushauri, lakini usinyoshe vidole kwa sababu huna hakika. Na wengine wanahama nchi, mwingine anaenda, si tunakamata hapa wahamiaji haramu kila siku, na wenyewe huko kwao wanatafutwa, watasema ni chombo cha dola kimewachukua kimewapeleka sijui wapi, lakini kumbe alifika hapa Tanzania, mazingira yakawa magumu, amekamatwa. Waheshimiwa wabunge, najiuliza hilo swali ni la waziri mkuu au ni la kisekta? Mheshimiwa Waziri Mkuu, pengine unaweza kutoa maelezo kidogo, sio kwa maana ya kujibu swali. Kwa nini? Kwa sababu juzi mtakumbuka hapa alisimama Mheshimiwa Aida Khenani. Mambo hayo ambayo yanahitaji uchunguzi, ukiyasema kwa ujumla kwa haya maneno, utekaji, mauaji. Leo asubuhi nimesoma kuna mganga sijui amezika watu sijui 10 na ngapi. Sasa wale ni polisi, ni vyombo vya dola. Huyu mganga ambaye watu wameuawa na wamezikwa kwake. Sasa unajua haya mambo yakiwa yanasemwa kwa hisia yanaleta picha fulani hivi. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kuwa anahisi labda kuna mtu ana roho mbaya mahali, hajali. Kila mtu anajali, kila binadamu ana haki ya kuishi. Lakini tusiweke yale mazingira ya kuonesha kwamba kila anayepotea, kuna watoto ambao kuna mabasi kule wanapanda kule chini, akidondoka huko njiani nyumbani si wanamtafuta, utasema ni chombo cha dola kimemchukua. Yaani sisi wote lazima tufanye hii kazi kama viongozi. Ukichukua mihemko, ukitumia mihemko hautoi nafasi kwa serikali kufanya kazi yake, wakati huo huo hautoi nafasi kwa jamii kuendelea kushiriki hili zoezi, kwa sababu na wao wanawaza kuna mahali watu wako, lakini kumbe hawako mahali.
Nafasi hii nasimama kwa mujibu wa kanuni ya 54 kanuni zetu za Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya muda naomba nisisome. Mheshimiwa Spika, kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio ya utekaji, upoteaji na mauaji yanayoendelea kwa watoto, wanaharakati, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na makundi mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili limeshazungumzwa na taasisi mbalimbali ambazo wameshafanya tathmini, Tume ya Haki za Binadamu, TLS, pamoja na vyama vingine vya siasa ikiwemo Chadema. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili lina maslahi na linaumiza Watanzania na bunge hili tupo kwa ajili ya hawa hawa Watanzania. Mheshimiwa Spika, kulingana na umuhimu wake, nilikuwa naomba nitoe hoja hii, wabunge wenzangu waniunge mkono, bunge hili lijadili na kutoa maelekezo kwa serikali ili angalau Watanzania waendelee kupata haki yao ya kuishi kuliko wasiwasi ambao unaendelea hivi sasa. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Kabla hata hivyo waliosimama hawajafika 10.
Wametosha.
Ndo utaratibu wetu waheshimiwa wabunge. Ndio utaratibu wetu ulivyo. Kanuni za kudumu za Bunge, Mheshimiwa Aida Khenani amesimama kwa mujibu wa kanuni ya 54 akieleza kwamba kuna mambo ambayo yanatokea kwenye jamii, na kanuni ya 54 inazungumzia Bunge kupata nafasi ya mafursa ya kujadili jambo la dharura linalokuwa limejitokeza kwenye jamii na ambalo haliwezi kufanyiwa kazi katika utaratibu wa kawaida, na kwa hivyo Bunge kutakiwa kulijadili jambo hilo ambalo linakuwa ni la dharura ili iweze kutoa aidha itoe ushauri kwa serikali au likiazimia basi iwe imetoa maelekezo kwa upande wa serikali. Lakini wakati huo huo kanuni ya 55 inatoa masharti ya jambo ambalo linaweza kutolewa, ambayo Mheshimiwa Spika anatakiwa kuyapitia hayo masharti, aone jambo lililotolewa ikiwa linakidhi hayo masharti ya kanuni ya 55 au la. Sasa waheshimiwa wabunge, mambo aliyoyataja Mheshimiwa Aida Khenani hapa kwa ujumla wake ni mambo mazito, kwa sababu ukiongelea kupotea mtu, kutekwa mtu, kuuawa mtu ni mambo mazito. Hapa ametaja kwamba kuna taasisi mbalimbali zimesema, mimi taasisi hizo sijazisikia, sijapitia hizo taarifa zao kuona wameeleza kwa sura ipi, na hata kama ningekuwa nimezipitia, ni jambo ambalo kanuni yetu ya 55 inaeleza kwamba yale ambayo yanaweza kufanywa kwa utaratibu wa kawaida, kwa sababu ni mambo ya utekelezaji, serikali huwa inabidi ifanye kazi yake. Ni yale ambayo yanakuwa yako nje ya ule utaratibu wa kawaida, ama bunge linaona serikali haifanyi chochote, basi inaweza kuchukua hatua hizo. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Aida alitoa hoja kabla ya masharti ya kanuni ya 54, wacha ya 55 hayajatimia, lakini nilimwacha afanye hivyo kwa sababu niliona na wabunge wengine nao wameunga mkono. Lakini kanuni ya 54 inataka atoe maelezo, nikishajiridhisha na hii kanuni ya 55 ndo nimpe nafasi atoe sasa maelezo kwa kina, ili bunge liweze kama kumuunga mkono kwa wabunge 10 kusimama au la. Lakini hata hivyo jambo hilo alilolieleza kuhusu utekaji, kuhusu mauaji ni mambo ambayo kama ni uchunguzi umefanyika, basi unapaswa kuwa uchunguzi umefanywa, sio na mtu kama mimi kwamba nimesimama nikasema kuna mtu sijamuona, ama nikasema kwamba kuna mtu ameuawa, kwa hivyo simjui aliyeuawa. Sasa bunge litakuwa linasema, yani litakuwa linaielekeza nini serikali katika mazingira kama haya? Kwa sababu hizi nilizozisema, pamoja na uzito wa mambo haya, serikali ichukue hatua zile zinazochukua. Kama zile za kawaida zinashindikana, basi iweze kuongeza nguvu kwenye kuhakikisha raia wanakuwa salama. Lakini kwa maana kwamba ni hoja ya dharura ambayo bunge inaweza kulijadili, hapana, haijakidhi masharti ya kanuni ya 55.
Nimetaka nizungumzie kitu hiki kwa sababu moyo wangu unauma sana, moyo wangu unauma nikiangalia na kuwaza, na ndio maana niliimba nikasema, Tanzania, Tanzania tunaelekea wapi? Sio wimbo ambao niliimba kwa kukurupuka, ni wimbo ambao nilijiuliza na kufikiria sana. Sasa najiuliza kwamba ikiwa mambo yanayoendelea ni haya, Tanzania inaelekea wapi? Sasa ni hivi, namna ambayo haiko sawa hii ya utekaji, unasikia huyu ametekwa kule, kule ametekwa, kule ametekwa, kule ametekwa na watu wasiojulikana. Aliyechoma picha ya rais ametekwa na watu wasiojulikana na amechukuliwa mchana kabisa, watu wakawa mbali, ikawa hivyo, asante. Na mpaka sasa haeleweki yuko wapi. Mzazi wake anaomba, anasema basi nimuone mwanangu hata kama amekufa, nimuone tu, nione mwili wake, niuzike, nijisemage kwamba hili ni kaburi la mwanangu. Yuko kama hivyo, haeleweki yuko wapi, ametekwa na wasiojulikana. Yupo mtu ambaye alitekwa naye, alitekwa na watu wasiojulikana, lakini kwa bahati nzuri kwa neema ya Mungu, kwa sababu sidhani kama watu wenye roho mbaya namna ile wangeweza kumwachia uhai. Basi sijajua ilikuwaje, lakini najua ni msaada wa Mungu uliokuwepo pale mpaka yule mtu akatoka pale akiwa hai. Hawezi kudanganya mtu kwamba walimhurumia ilikuwaje, hapana, akatoka akiwa hai kwa mkono na kwa msaada wa Mungu. Basi yule mtu baada ya kutoka anasema kabisa kwamba mimi nilivyokamatwa ilikuwa hivi na hivi na hivi, nilipelekwa kituo cha polisi Oysterbay, sijui ikawa hivi, sijui ikawa hivi, ikawa vile, ikawa vile, wakanichukua pale na pale. Sasa unajiuliza kama kuna la kujiuliza kwamba wasiojulikana, kwa nini huyu ambaye amerudi salama hajafa? Kwa nini huyu asingepewa ushirikiano kiangaliwe kama ni uchunguzi, kwa nini usianzie hapo? Sasa kwa nini tunakuwa na mashaka? Kwa nini tunakuwa tunaumia na kujiuliza kama tunaenda wapi? Kesho itakuwaje? Kesho kutwa itakuwaje? Mfano kama huyu mtu ambaye alipatikana, huyo Sativa ambaye labda pengine haya tuseme basi waliomchukua, tuseme basi walimhurumia, tuseme walimhurumia. Kwa nini basi hao watu, kwa nini asiojiwe yeye, asiulizwe vizuri, wale watu wakatafutwa kwa namna nyepesi? Haya, hawajui, hakuwaona, hawezi kuwatambua kwa majina wala kwa sura. Kwa nini pale pale kwenye kituo cha polisi pale pale? Kwa nini siangaliwe uchunguzi usianzie pale? Na ni kwa sababu hiyo tunakuwa tunajiuliza kwamba tunaenda wapi. Wengine kwa kusema hivi, kuna wengine anatoaga comment anasema, yani kama nyie ndo mkamatwa, yani unasemaga tukikamata kama hawa ni kuwaua moja kwa moja, yani hawa ni sijui ni kuwabaka, sijui ni comment ambazo unaona ni zinapita au ni maneno ambayo unaweza ukawa unapita, nasikia mtu anasema, nyie mnajifanya kuongea, sijui nini, ni message zinafikaga, sio kwamba zinaishia njiani huko, zinafikaga. Sasa basi niseme hivi, hakuna mtu ambaye utaishi milele. Mimi nayeongea hivi nitakufa, au pengine wewe Mungu atakuruhusu uniwaishe, lakini na wewe utakufa. Tena.
Usishangae unaweza kafa vibaya sana wewe kuliko hata mimi. Na mimi nitakuwa na heri hata nikiishi hapa, nitakuwa na heri. Nitatamka kwamba alikuwepo mtu fulani ambaye alikuwa ni mzalendo, tena utakuwa umenisaidia, utanirahisishia sana kuniondoa. Yaani utakuwa umenirahisishia sana kwa sababu nachokijua maisha yangu ni masafi mbele za Mungu. Nacho kama kuna kitu namuomba Mungu ni kwamba Mungu nisaidie sana kutimiza wajibu wako. Hata kama kwa kutimiza wajibu wako wanadamu watanichukia, wanadamu watatafuta kuniondoa, wanadamu watatafuta wafanye kitu, yani wafanye nini ili watu wenye moyo kama wangu wasitamani kuendelea hivyo na wanifanyie kitu ambacho wengine wasitake kusikia. Yani kila mtu atakayesikia masikio ya mwashe, na kila mtu, mfano kama leo unavyosikia story ya Sativa, sio kwamba inafurahisha, unaweza ukashindwa kuendelea kusikiliza anavyokuambia ilikuwa hivi, katoka pale kaenda vile, ukisikia anavyosimulia hadithi ile ni kama hadithi, yani huwezi amini kwamba ni kwenye nchi yetu au ikoje. Sasa mimi nachojiuliza, uchunguzi kwa nini usianzie pale? Kwa nini kwanza kuanza kule si tu uchunguzi kwa nini usianzie pale? Kwa nini? Na mimi nachokijua kwa nilijualo kwamba watu kama ambao kama vile ambavyo ilikuwa kwa Sativa, wakitafutwa wale waliokuwa wamemchukua Sativa, wakishughulikiwa wale, wanaweza wakatoa ushirikiano, wakatuambia yule kijana alichoma picha ya rais yuko wapi. Wanaweza wakatuambia, inawezekana, kwa sababu hawezi mtu moyo wangu nauma, nakosa lugha ya kutumia kwa kuongea hivi. Kuna watu ambao wanakuwa wanameza mate na wanajiapiza kwamba yani kauni kama sasa kana ulinzi gani kama pale? Ni Mungu tu, sina ulinzi wowote. Na unayewaza baya, yani waza zaidi ya kuwaza. Mimi nitaendelea kuwa mwema, nitaendelea kutimiza wajibu wangu, nitaendelea kuishi maisha ya haki, nitaendelea kupaza sauti kama ambavyo imeandikwa hapa kwenye Isaya sura ya 1 na mstari wa 17 unasema hivi: jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Jifunze, maana yake ulikuwa haujui. Shuleni haendi mtu anayejua. Shuleni tunaenda watu ambao tunakuwa hatuelewi. Tunafundishwa ukiamka asubuhi na wa uso au uoga. Kumbe ukiamka asubuhi nianze na kuoga na kupiga mswaki kabla chochote. Sawa. Ukiamka asubuhi si fanye hiki, fanye kile, fanye kile. Ukija shuleni tunaandika hivi, tunaenda kufundishwa watu ambao tunakuwa hatujui. Kwa hiyo naposema kwamba jifunzeni kutenda mema, mimi nipo sasa kujifunza kutenda mema. Takeni hukumu na haki. Msaidie aliyeonewa, mtetee mjane, msaidie aliyeonewa, msaidie aliyeonewa. Hapa hajaandikiwa nabii fulani, hajaandikiwa mchungaji fulani, hajaandikiwa mtu fulani. Yaani ni wajibu wa mwanadamu yeyote anayejitambua na kujua kwamba yeye ameumbwa na Mungu na anataka kuishi kwa kumfurahisha Mungu. Sasa basi, mimi nitaendelea kuwa hivi nilivyo. Kwa sasa mimi sifa, nitaendelea kuwa hivi nilivyo. Unaendelea kupanga baya, endelea kujipanga. Najua watu wasiojulikana ni wengi na najua, yani najua, sio kwamba sijui, najua. Sasa mimi hapa siwezi kujiua na mimi siwezi kuacha kufanya kile kitu ambacho Mungu ametaka nifanye. Nifanye kipi? Nimtii Petro na Yohana alisema hivi, amweni hukumuni ninyi wenyewe. Tii nyie tumdharau Mungu au tumtii Mungu aliye na uwezo wa kuondoa roho na mwili. Sasa tunakutii wewe kama nani? Wewe kama nani? Ni mtu bwana, utanifunga, utanitesa, utaniua, utaniteka, utafanyaje? Lakini na wewe ni mtu, ulitoka mavumbini na wewe mavumbini utarudi. Hata kama mimi nitatangulia, hata kama mimi utawaza mabaya kama hivi, najua watu kama hao, yani hakuna shida, na wewe utakufa. Hakuna mtu atakayeishi milele hapa duniani. Yeremia sura ya 1 anasoma mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi: nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi, wakaifukiza uvumba miungu mingine, wakaziabudu kazi za mikono yao wenyewe. Haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Usifadhaike kwa ajili ya waovu, nisije mimi nikakufadhaisha wewe mbele yao. Kipi bora? Waovu wanifadhaisha au waovu wanidhuru mimi nikiwa natafuta kutenda mema, nikiwa natafuta kutimiza makusudi ya Mungu, au Mungu mwenyewe anifadhaishe mimi mbele yao, mimi ni, kwa sababu mimi Wakati ule nilivyokuwa nimekamatwa, kuna watu walikuwa wanasema huyu binti mbona ana injili nzuri, asemage tu ushuhuda, asemage tu Yesu alivyomsaidia, alivyoondoa tamaa ya zinaa, alivyomfanya mponya kansa ya maziwa, ambavyo ameishi bila mahusiano mpaka hapo alipo hajawahi na mahusiano ya kimapenzi, na wala hakuna kijana yeyote ambaye anaweza kashuhudia kwamba amekula cha kwake. Mabinti kama hao ni mfano kwenye jamii zetu. Unakuta mabinti kama hao wanapokuwa, ndoa za watu hazivunjiki kwa sababu yao, hawagonganishi wanaume na vijana kwa sababu ya kugongana nao wakiwa wanamgombania kama mpenzi, si nini. Yaani wewe useme ushuhuda huo tu, useme tu mahusiano ya kimapenzi watu waache, wahubiri watu, mabinti waache kujiuza, si nini. Nikasema ni kweli, mimi nahubiri mabinti waache kujiuza. Nikimaliza kuwahubiri waache, kuwahubiri na kuambia waache kujiuza, narudi kuja kujiuliza kwamba kwa nini wale mabinti wanaenda kujiuza? Wale wanaenda kujiuza kwa sababu wamefungua biashara. Wamekabwa na watu wa jiji, wamekabwa na watu wa TRA, wanaambiwa unatakiwa utoe kiasi fulani, kiasi ambacho hawana. Mtu amefungua ka ofisi kadogo kabisa, pengine ka ofisi ambako hapo kati miaka mingapi iliyopita tulikuwa tunatoa pengine 20,000, anatolea kile walikuwa wanaita cha mjasiriamali, akitoa tu kile, akipewa kile, anapoendelea kujitazamia mpaka biashara yake ifike kiasi fulani hivi, ndipo anakuja kwenda kujitambulisha kule TRA na jiji kule kuwa na leseni ya biashara na nini. Lakini kabla ya hapo, wakati hajaweza kufika kule, kama mtaji wake hauruhusu kufika kule, alikuwa anakuwa nachangia kiasi fulani hivi kama mlipa kodi, wakati huo akiwa anatazamia biashara yake. Sasa basi, imekuja mambo yamebadilika, yamekuwa hivi yalivyo. Yule binti angetamani yeye afanye ka biashara kokote, lakini ndo kama hivyo, akijaribu kufanya biashara, akijaribu afungue ofisi, tayari amekabwa na watu wa leseni na vitu kama hivyo. Kama sio hivyo, akijaribu labda afanye biashara, unakuta kila eneo kumekaza, huku kumekaza, kule kumekaza. Naona yeye ya nini yote haya, bwana nikafanye biashara ambayo haihitaji leseni, nikauze tu mwili wangu. Na sio kwamba napenda, lakini sipendi nikauza tu mwili wangu, biashara ambayo haihitaji leseni wala kulipia chochote. Yani wewe ni wewe tu, hela zako na nazo zote nyumbani, hakuna mtu akukadiria sijui mapato sijui nini. Sasa nikasema ni kweli, mimi natamani kuwahubiria mabinti na ninahubiri sana kwa habari ya mtu kuishi akiwa muumizi mtu mwingine, akiwa binti akuishi akiwa yeye sio sababu ya ndoa kuvunjika. Nikimaliza hapo, nakuja kuangalia sababu ya yule binti, kwa nini akajiuze. Basi pale pa kuongelea sababu ya yule binti kwa nini anaenda kujiuza, hapo ndo palipo na hatari. Hapo ndo pa kuonekana ni mchochezi, pa kuonekana wewe una kiburi, unapingana mamlaka. Lakini nafika wakati tunasema hamna shida, kama mtu tukitafsiriwa hivyo, hamna shida, kikubwa tutimize kusudi la Mungu, yeye ambaye ametuweka duniani. Na yeye kama ambavyo amesema kwamba ni usipofanya wewe nilichokuagiza, wanadamu kwa wanaweza wakakuondoa, lakini usipofanya wewe, usipokubali wanadamu, usipokubali wewe kuwafadhaisha waovu na uovu wao, usipokubali kuambia waovu uovu wao, wakafadhaika kwa sababu ya maneno yako, wakachoma mioyo, baadaye wakabadilika. Usipofanya hivyo, mimi nitakufadhaisha mbele yao. Na injili ina matokeo mawili tu, haina matokeo mengine. Maandiko yanasema waliposikia maneno yale wakachomwa mioyo, wakasema tufanye nini basi turithi uzima wa milele? Pale pale wengine wakasema hivi, watu hawa wanatukera, wakaokota mawe wawapige. Injili halisi inatoa matokeo mawili tu. Watu wengine wanasema tubadilike, tutubie uovu huu, na watu wengine wanachukua hatua mbaya kwa yule mtu anayewaambia au kwa yule mtu anayewatangazia hukumu kwa habari ya uovu wao. Narudia kusema hivi, unayejipanga, unayeona kwamba labda dawa ya watu kama hawa ni kuwateka, kama message nyingi ambazo zimekuwa zikitufikia, ni kuwateka na kuwatowesha kabisa, hakuna shida. Na kwa bahati nzuri, ukiniua mimi, ukiniondoa mimi, unakuwa umenirahisishia. Dunia yenyewe ngumu, kila eneo kugumu, unapita kule kugumu, kule kugumu, kumekaza kule, kumekaza kule. Sema basi atakaye anayewaza kuniua mimi atakuwa amenipa lift we. Atakuwa amenipa lift. Na zaidi ya yote, kila mwenye mwili atakayekuja huko mbele atatamani kujifunza kwa huyu binti, alikuwaje mpaka akafanyiwa vile, alikuwaje mpaka akafanywa vile. Mwingine anaweza kuwa anarahisisha, tunaona kwa nini anaongea hivi? Mimi naongea nikiwa najua mimi ni mtu wa Mungu. Kuna maneno mengine, kuna messages zingine unaweza kama mtu hajaziongea au haziko wazi, hakuna mtu ameziweka wazi, lakini kwa msaada wa Mungu unajua kwamba Saizi nawaziwa kile na kile na kile, nifanyeje basi? Niache kufanya kitu, niache kutimiza wajibu wangu kama mtu wa Mungu, au niendelee kufanya? Mungu akiniokoa ni Mungu, na Mungu asiponiokoa ni Mungu. Kama Bwana anatufurahia kama alivyosema Yoshua, atatuingiza katika ile nchi aliyowapia baba zetu kwamba iwe urithi. Nasi Bwana tumemwamini na kumtumaini, ni Mwokozi kwake twajitoa. Maombolezo ya Yeremia sura ya 5, maandiko yanasema hivi: E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Tumeishi kama watumwa kwenye nchi yetu, tumeishi kama watu ambao yani, inaumiza sana. Tunazidi kumsihi Mungu kwamba Mungu atukumbuke, Mungu aikumbuke Tanzania, na hata kama ataikumbuka Tanzania kwa damu za wachache kumwagika, lakini ukombozi wa kweli ukawa juu ya taifa la Tanzania, na iwe hivyo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema hivi: tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa na njia zake nzuri ama sawa na njia zake mbaya. Anaheri mtu atakayeteswa, atakayeuawa, atakayetekwa, atakayeuawa ama afae katika Bwana, apate kupumzika baada ya taabu zake. Na hiyo ndiyo maana neno Maranatha. Anaheri mtu yule atakayekufa katika haki, apate kupumzika baada ya tabu zake. Heri kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Heri kuishi miaka michache ukatengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi kuliko kuishi miaka mingi kufa muda mrefu sana uliopita, kumalizia tu kuzikwa au kuhifadhiwa mwili wako. Bora kuishi miaka michache na ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi, na kila mtu akatamani, na kila mtu atakayekuja miaka mingi ijayo mbele, miaka michache na miaka mingi ijayo mbele, akatamani kujua kitu hicho na kujua kwamba alikuwepo mtu ambaye alikuwa mzalendo wa kweli katika taifa la Tanzania. Amen.